Ikiwa atafanya kosa, katukana, kafanya kosa, umemtuma, ameleta ukaidi, Imamu Ali anasema la tadribuhu, usifanye kumpiga au kumchapa ndio utatuzi wa mwanzo wa tabia mbaya. Anasema wahajurhu, mtenge, ofa unazompa zipunguze, ukaribu uliokuwa naye uondoe ule ukaribu ule kidogo, kuwa mbali naye, onyesha kwamba umechukia, onyesha mabadiliko mbele yake. Lakini Ali alayhi salam anasema wala tutil, hilo usilifanye kwa muda mrefu, fanya tu masaa, siku kadhaa, alafu liache, rudisha ukaribu. Huu ni utatuzi miongoni mwa tatuzi nyingi ambazo tunaweza kuzifanya bila ya kuwachapa au kuwapiga watoto. Watoto wanapenda huruma, watoto wanapenda ukaribu na wazazi wao. Akiona umefupisha, umeacha ule ukaribu, anaweza akajiuliza, ukamwambia sasa hivi sikupendi kwa sababu unatukana. Unaona, sikupi hela ya juisi kwa sababu wewe una tabia mbaya. Ile inaweza kumsaidia ikamrudisha katika mstari. Katika moja ya masharti ya kuchapa au kupiga, inatakiwa uwe unafahamu kwamba huku kumchapa mtoto ni kwa ajili ya kumwadabisha. Kwa kitendo chako cha kumchapa ni kwa ajili ya kumwadabisha. Kwa maneno mengine, ufahamu kwamba huku kumchapa kutabadilisha na kurekebisha tabia mbaya aliyokuwa nayo. Hivi kweli ukiwa unafahamu kwamba njia hii ninayopita hainifikishi, sifiki ninapokwenda, hauwezi ukaifuata njia ile, hauwezi ukaipita njia ile, utatafuta njia nyingine ambayo inakufikisha. Kwa njia ya kuchapa, ukiona haitokuwa ni utatuzi kwa tabia mbaya iliyopo kwa mtoto, usitumie njia hiyo, tumie njia nyingine. Kwa hivyo anasema kuchapa kule na kupiga kuwe ni kwa lengo la kumuadabisha mtoto. Lakini sharti la pili, mtoto mwenyewe afahamu huku kuchapwa na kupigwa ni kwa kosa fulani la kutukana, ni kwa kosa fulani la kutokwenda madrasa, ni kwa kosa fulani la kutokufanya homework. Kwa hivyo unamchapa akiwa anafahamu kosa lake. Usimchape mtoto kama afahamu kosa lake.